Nashukuru.
Naam. Na mchezo ulikuwa namna gani?
Mchezo ulikuwa mzuri despite wasichana hawajazoea kucheza kwenye turf, lakini walicheza vizuri, wamejitahidi na wakaweza kupata ushindi.
Maswali? Yes.
Umecheza na timu kutoka Southern Sudan na umeshinda mabao 6 kwenye mchezo wa kwanza. Mchezo wenyewe kwanza, ni mpinzani wa namna gani Southern Sudan ambao mkutana naye siku ya leo? Ni rahisi hivyo mpaka ukashinda bao 6 au ulikuwa kwenye mpango wako ndio maana ukashinda?
Ilikuwa kwa mpango kuweza kujipanga tuweze kushinda. Timu yenyewe si rahisi hivyo sana kwa sababu pia wao wameweza kupata chances zao. Basi sisi tumejitahidi zaidi, tumeongeza nguvu zaidi. That's why tukaweza kupata ushindi.
Swali lingine? Yes.
Ushindi wa leo au mchezo huu wa leo unatoa tafsiri gani katika michezo mingine ambayo inafuata?
Ushindi wa leo unatupatia motisha ya kuweza kuangalia the next game kwa sababu mechi zifuatazo si rahisi, lakini inatupatia confidence ya kwenda uwanjani na kuweza kutafuta ushindi mwingine.
Swali lingine?
Dakika za kipindi cha kwanza takriban dakika 10 15 mlikuwa mnaonekana mnacheza mchezo unaofanana, kana kwamba tukawa tunasubiri tutapata saa ngapi tuone magoli. Tatizo liko wapi kwenye timu yako kwenye plani ya mpinzani wako?
Dakika za kwanza hawakuwa wamesettle down kwa mechi. Wengi wao bado walikuwa na uoga. Ni stage ambapo hawajai kuwa, so hiyo stage fright bado haikuwa imewatoka, na saa zile walipata bao moja wakakuja wakasettle kabisa, wakaweza kujiexpress zaidi, so ikawaingiza kwa game zaidi.
Na coach, umeanza na ushindi mkubwa, hongera.
Jina lako na jina la media yako.
Naitwa Hebron kutoka F4S TV. Hongera, umeanza na ushindi mkubwa. Umezungumzia namna ambavyo wachezaji wako wameweza kuibuka na ushindi huo, lakini namna ambavyo walikuwa wako nje ya game na namna ambavyo mgeni kwenye mashindano umewaaje, unawaandaaje kuelekea kwenye michezo inayofuata? Ushindi mkubwa ambao wameupata leo usiwafanye kuwa na pressure kuelekea michezo ambayo iko mbele.
Kwa sasa naweza sema pressure imetulia. Before tuanze walikuwa na pressure sana, so tulijaribu kuwatuliza. Tukawaambia ni mechi tu kama ya kawaida, ukiwa pale nyumbani waweze kujiexpress kwa sababu wako kwa development stage. So kwa ile kujiexpress, whether wapate ushindi ama wasipopata, tuliwaambia ni sawa. So sasa kwa hii stage ingine yenye tunaenda, pressure itakuwa imerudi chini kwa sababu wameshaona opponents wenye wako na pia kujiandaa kupata mapinzani zaidi kuliko ya leo. So ni kuweza tu kuwasukuma na kuencourage wasiogope na waendelee kucheza.
Sura mpya.
Coach, it's still early to call for it, but what lessons and experience do you feel you are gaining from this tournament?
For us, it's very important that the girls play, and the fact that they get this stage to express themselves, to participate, to compete, for us is the biggest thing for us. So for us, we appreciate the fact that we have a platform for our girls to play, for our girls to develop even more.
Kwa majina anaitwa Cosmo Constantino kutokea Big TV. Kocha, nilikuwa naangalia kwanza, hongera na kikosi chako kizuri na nimeona kinaonyesha mchezo wa ushindani mkubwa, umepata mabao 6.
Asante.
Lakini pia nilikuwa naona mchezaji wako ambaye alikuwa anacheza nafasi ya beki bila shaka. Nilikuwa naomba utuelezee, labda utuambie ni mchezaji wa namna gani katika timu, labda na msaada gani? Maana nilikuwa naona anaongea sana na ulinzi.
Okay. Beki wa kushoto ama wa kulia?
Alikuwa wa kushoto.
Okay. Beki wa kushoto ako na experience kidogo. Amecheza kwa platforms tofauti kwa ma school games. So yeye ako na, naweza sema anazidi wengine kwa maarifa kidogo na anaweza kuguide na kufanya vitu mbili za, tatu zaidi ya wengine. So naweza sema ako na manufaa kubwa sana kwetu na tunamtumia kwa vitu tofauti sana kwenye uwanja na ameweza kutusaidia kupata mabao. Ndio.
Kocha, mimi naitwa Maendaenda, mwanzo sikujitambulisha, natokea Ifara TV. Timu yako imepata ushindi leo, lakini wenzako wa Kenya jana walipoteza mchezo. Wakenya ambao wanafuatilia mashindano haya wanaweza kuwa na matumaini kwenye timu yako sasa?
Wakenya wako na matumaini kwa timu zote mbili kwa sababu kupoteza mechi moja na bado uko na mechi zingine. Unaweza poteza moja but uko na mbili za kujiredeem. So naweza sema Wakenya bado wanasupport timu zote mbili ziweze kufanya vizuri, na yule mwenye atajitahidi afike pale mbele bado wataendelea kuwa support.
Swala moja la mwisho. One last question. Memo.
Kwa majina naitwa Memo Moses Mnesa kutoka M15 TV. Kocha, ushindi wa magoli mengi kwenye mchezo wa leo, tutegemee sasa kuona kwenye mchezo mwingine ambayo tunakuja?
Ah?
Ushindi wa magoli mengi kwenye mchezo wa leo, tutegemee sasa kwenye mchezo mwingine kuona hiki kinaongezeka?
Matumaini ni ya kuona timu yetu ifanye vizuri zaidi kwa mechi ijayo. Waweze kuongeza mabao mengi zaidi ya leo. So tutajaribu kuwa support tuone mahali watafika. Inawezekana, ni kujitahidi bila dharau. Yes.
Kocha, asante.